Msaada sana.
Ana uzoefu mkubwa sana.
Aliupataje wakati hakuwa na qualification hizo? Ukienda kutazama pale ndio unakuta
binamu yake fulani,
Kristo Ibn Mwanga,
ndugu yake fulani.
Ona, mbona haya mambo haya inakuwaje? Majina haya, ukienda kule Suleiman Ibn Ngenje, alafu kwa mheshimiwa katibu ndio hiyo Stella Ngenje, hamna kazi.
Lakini ukitazama labda kwa namna nyingine, ukienda mbele ukaenda nyuma, kama ana sifa na si ni Mtanzania, ana haki ya kuwa kwenye hiyo nafasi. Huwezi kujibona mtoto wa fulani wa fulani wa fulani wa fulani, labda ile ikizidi sana kwamba kuanzia mlangoni getini, kila unapokwenda kwenye meza sijui kwenye ile catering unamkuta yupo kila eneo amekuja huku. Lakini kama mtu anastahili kwenye nafasi hiyo, nadhani wala sio wakati wa kuhoji sana, mbona fulani yuko hapo, yuko hapo, yuko hapo, kama haiathiri shughuli zinazoendelea.
Sasa unajua Ile inachanganya kitu gani? Ile inachanganya we kweli wana sifa, lakini ndio nchi nzima yenye sifa kabla yako tu au kwako tu.
Na ndio maana watu tunasema mara nyingi sana Kuna changamoto sana kati ya kutofautisha ndugu ya kiongozi mwenye wadhifa mkubwa serikalini na ndugu yake mwingine aliyemteua kushika wadhifa wote
Walizitafuta fursa. Wametafuta fursa. Ndio. Yeah.
Kuzifa
serikalini. Yaani kutofautisha undugu na professionalism pale kunakuwa na ugumu sana, hata kama anakidhi vigezo vya kukaa pale. Na ndio maana hata marais wengi Afrika wakiwa na umeona, wakiwa na ndugu zao pale kunakuwa na ugumu kwamba huyu kweli ameingia kwa qualification anastahili kwa kuwashinda wengine, au ameingia kwa sababu ndugu yake ni fulani,
Lazima ndo hao tu. Ndio.
Ni
Yeah.
ndio.
fulani.
Lakini ukirudi katika utendaji unaweza kukuta kweli anafanya vizuri,
Vizuri.
Vizuri.
ndio, hamna shida. Lakini sasa kumtofautisha kwamba huyu ni kweli ni ndugu yake na Stella, lakini kweli hakuna wadogo zake Stella, hakuna watu wengine ambao wana vigezo zaidi ya huyu ndugu yake Stella mpaka ampe nafasi hapa.
Ndio hapo.
Ndio hapa sasa unatofautishaje? Ndio ugumu unakuja.
Unaanzia hapo sasa.
Haya, hapo hapo ndo haya ndio
Unaanzia hapo hapo. Yaani pale Juma Mwanga ni meneja wa nini?
Wa Sonamco.
Wa Sonamco.
Wa Sonamco.
Ana Mwanga.
Ambao ana Mwanga ndio labda katibu au ana Mwanga ndio mhasibu. Unasema kweli mhasibu wote mpaka ana Mwanga.
Ana Mwanga, Ana uwezo wa kufanya kazi.
Kumbe ana Mwanga kweli ana uwezo wa kufanya kazi, ndio. Lakini hakuna akina Stella, hakuna sio akina nani wengine wenye uwezo wa kukaa hapo mpaka ana Mwanga.
Wana uwezo huo, Ana Mwanga ndio maswali.
Nyie jamani, mkimchunguza sana nani hamwezi kumla bata.
Hiyo kwa wale, lakini wengine bado wanaajiri ndugu zao, hawana uwezo kabisa.
Kabisa, hawana uwezo.
Hawana uwezo kabisa.
Utasikia siku hizi issue ni uzoefu.
Umeona?
Baada ya muda utaweza.
Kaa chini ya mabonde utajifunza kidogo kidogo. Kumbe unataka kuondoa mabonde ile akae yako, maisha yanaendelea.
Akae yule.
Na wengine huwa wanafanya hivyo kwamba njoo kae hapa upunguze kuniombaomba fedha. Kwa hiyo njoo tafuta za kwako, nishakupa platform, nishakupa jukwaa.
Nasikia pande, tunakupa pande.
Kwa hiyo mheshimiwa amesema
Na wanasumbua ofisini, maana sio mjua hatujawastukia. Utasikia mi kwa blaza hapa.
Wapo.
Ofisi ya umma anakuambia mi kwa blaza hapa.
Kwa blaza hapo. Wapo wengi sana.
Au anakwambia kuna mimi nina watu. Usinifuatishe mimi, mimi nina watu.
Shauri yako.
Muda wa kazi upo kulewa. Anapigiwa simu, dogo, dogo unanipa mtihani ujue. Sikia blaza tabadilika blaza. Majira hao sio sisi, maneno yetu ni gazeti la Majira. Wanaandika hapa pia, dhahabu za milioni 562 za naswa zikitoroshwa. Ikulu yaanika neema ziara ya Samia India. Taarifa nyingine, mkandarasi maji ujenzi wa hospitali wa mchefua Chongolo, waliounguliwa maduka Kariakoo wafanye vurugu. Wanataka nini tena? Kenya kusitisha mkataba na madaktari wa Cuba. Lakini hii ndio siri ya ziara ya Samia kuteka vyombo vya habari India. Hii ni taarifa iko hapa kwa kina. Sikia mama alikuwa gumzo huko India huko.
Sana.
Majimbo yote mara Kashmir. Mara kukata kote huko.
Anazungumzwa yeye tu yani.
Media zote.
Media zote ni Dr. Samia, Dr. Samia, Dr.
Ndio raha ya kuwa kiongozi.
Samia. Na kiongozi unayefanya mazuri, kazi.
Kazi. Endorsement inakuwa kubwa sana.
Watu wanajua hapa kuna mgeni amefika hapa.
Tutarejea.
Sana.